Filamu inafunguka leo bidada hapa anaitwa Lili. Leo alikuja klabu na ndugu yake Maya, kwa hiyo akatelekezwa bila yeye kujua ise. Sasa hapa jua anafikaje nyumbani na ikizingatia hata hela ya nauli hana. Maya akamwambia anapaswa jiongeze tu, maana hawezi kwenda nyumbani peke yake, atakuja kumchoma. Maana hata yeye hayuko nyumbani kwa sasa hivi. Sasa ataenda kukaa wapi mazee? Mara katokea mchizi hapa anaitwa Kinsenyi. Habari imekuwaje? Ulikuwa ndani unacheza, lakini ghafla tu umetoka. Uko sawa kweli? Lili akasema hawapati marafiki zake. Wamekuacha? Ndiyo maisha yangu. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Nikupe kinywaji au tuondoke wote? Lili akashangaa. Nikikupa pombe itakuwa hatari sana. Kwa hiyo nikiondoka na wewe haiwezi kuwa hatari. Hey, tulia. Sikiliza, mimi nakuokoa tu, utakuwa salama. Na unataka nikuamini? Sasa hilo ni chaguo lako. Lili ikabidi akubali kuondoka na mchizi tu, maana hawezi kwenda nyumbani peke yake bila Maya. Noma sana ise. Washikaji wakafika geto wakiwa na furaha kishenzi, yani ni kama vibe limekuwa kubwa hivi. Lili akauliza, unaishi peke yako hapa? Ndiyo, kuna tatizo? Unaogopa? Basi vicheko vikawa vingi mno. Mchizi akamhakikishia usalama 100% kabisa na nini vitu hizo mtu wangu. Mwisho akamtaka aende akalale chumbani mazee. Lili akajua tu hapa inawezekana kuchapwa ipo yani. Unaogopa? Mimi sing'ati. Ndio namna paka anavyomwambia panya kabla hajamtafuna. Mwisho Lili akakubali kwenda kulala chumbani mazee. Asubuhi na mapema Lili akashtuliwa na alamu hapa. Muda umeenda kishenzi yani. Ikabidi ajiandae chap chap kurudi nyumbani mazee. Pale pale mchizi akafika, lakini alipotazama kwenye kitanda akaona mazingira sio mazuri kabisa. Ili asijisikie vibaya Lili, ikabidi mchizi afunike shuka. Kisha mchizi akamwomba kama vipi asubiri kidogo amwandalie chakula na nini, kisha msindikize mwenyewe kwenda nyumbani kwao. Mchizi akamsindikiza hadi maeneo ya nyumbani na nini, kisha akasema anatamani kumuona tena. Akachukua namba zake za simu kabisa. Noma sana hii. Sasa Akinsenyi akawa anakutana mara kwa mara na Lili. Hao itakuwa ameingia penzini aise, si mnaona eh? Basi vibe lilikuwa kubwa mno mtu wangu. Leo mchizi ikabidi ajichane sasa. Akaomba nafasi kwa bibia kama anaweza kuwa mwanaume wake na nini. Lili naye si akakubali. Kumbe alikuwa anampenda mchizi. Mapema tu watu wakapendana hapa. Hii nzuri sana eh? Yaani mnapendana chap chap. Mambo ya ngoja nifikirie yanaumiza sana mazee. Niulizeni mimi. Yaani unaweza kusubiri jibu mwaka mzima na usilipate. Au kaja kulipata ushachoka kabisa. Basi mabusu akawa mengi mno mtu wangu. Si mnajuaga haya mambo eh? Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Compliance. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Maya alipofika shuleni akashangaa kumuona Lili darasani, na hii ni mara yake ya kwanza kuja hapa shuleni. Unamuuliza nani? Huyu aliyesoma sekondari miaka 10 iliyopita. Yaani darasa zima likacheka mazee. Noma sana hii. Kumbuka Lili na Maya wanaishi nyumba moja hawa. Imi ikabidi amtulize Lili hapa, akamwambia hapaswi kabisa kuwajali hawa. Cha kushangaza ni kuwa Akinsenyi ni mwalimu wa shule hii ambayo Lili ameanza kuja kusoma shule ise. Hey, itakuwaje hapa? Lili alipomwona Akinsenyi akashangaa kishenzi yani. Haamini macho yake ise. Yaani mchumba wake anafundisha darasa lake pia. Hii itakuwaje? Kuna kusoma kweli hapa? Akinsenyi naye alipogeuka akamwona Lili akashtuka. Hey, kumbe na date na mwanafunzi wake. Mr. Sei, uko sawa? Unaonekana kama umeona mzimu hivi. Ushawahi kukutana naye kabla? Mchizi majibu hana, kakaa kimya tu. Ikabidi amwambie asimame kwanza ajitambulishe. Wewe ni mgeni kwenye hili darasa eh? Jina lako nani? Naitwa Lilian. Kwa nini umejiunga katikati ya muhula? Kwa sababu ya matatizo binafsi ya kifamilia mzee. Unapaswa utulie, maana sipendi masiala mimi. Mchizi akawa anafundisha lakini akili yake haipo darasani kabisa. Mida fulani hivi ikabidi mwalimu amtafute Lili sasa. Hii maana yake nini? Unanifuatilia si ndio? Nilivyopata shida kujisajili hapa. Eti kwa sababu nikufuatilie wewe? Una miaka mingapi? Linakuhusu nini hilo? Una miaka mingapi? Nahitaji kujua. Naelekea 22 sasa hivi. Haudanganyi? Kwa nini nidanganye sasa? Hapa walau mchizi kapata afadhali aise, maana ingekuwa chini ya miaka 18 ingekuwa shida zaidi hapa. Mwisho akataka ili penzi liishie hapa tu, wajifanye kama hajawahi kuonana kabisa. Kwa nini uliniomba niwe mpenzi wako? Na mimi ndo nasema penzi limeishia hapa. Sawa, kwa sababu hakuna penzi la mwalimu na mwanafunzi. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu ni mwanafunzi. Mchizi akatembea mazee. Maya alipofika hapa akashangaa kumwona Lili alikuwa anaongea na mwalimu Sei. Ikabidi aulize, unamjua? Alipokuona darasani alipagawa. Unaongea ujinga gani huo wewe? Mlikuwa mnaongea nini hapa? Alikuwa ananishauri nisome kwa bidii ili niwe sawa na nyie. Yaani kama wakijua mimi na wewe tuna undugu, nitakuua. Na maanisha kabisa hili. Bibi akawa amesepa. Kitu ambacho Maya hataki wenzake wajue ni ukaribu wake na Lili. Noma sana ise. Mida fulani hivi Lili akamfuata Sei nyumbani kwake. Mchizi hakutaka kabisa hata kukumbatiwa. Akasema kwa sasa tuna uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi, lakini we ni mpenzi wangu, unajisikiliza unachoongea kweli wewe? Lili akasema ye ni mtu mzima na sio mtoto tena. Sasa kwa nini upo shuleni eh?
Lili akasema baba yake alifariki na mama yake hakuweza kumsomesha, kwa hiyo akaamua kuacha shule tu. Mchizi akampa pole pale na nini, ikabidi aulize ilikuwaje umekuja kusoma shuleni kwetu na ni shule ya gharama sana ile. Mjomba wangu ndo ananisomesha ambaye ni baba yake Maya, kwa hiyo Maya ni binamu yangu kabisa. Subiri, Maya ana umri wa kwenda klabu? Hapana, anatoroka tu. Lili akaeleza mateso anayopitia nyumbani kwa kina Maya na nini hadi alipoandikishwa shuleni. Aisee, noma sana hii. Kwa hiyo una furaha sasa? Cha msingi nipo shuleni ndo nilichokuwa nakitaka. Hata hivyo nataka kuwa nesi baadaye. Kwa nini unataka kuwa nesi? Ili nisafiri kwenda nje nikatengeneze pesa nyingi. Mwalimu Sei akamshauri azingatie kwanza mitihani kabla ya pesa. Aisee, noma sana hii. Sasa mwisho akasema hawawezi kuendelea na hili penzi. Kwa nini? Nakupenda na unanipenda, unanipenda na kukubali sana, hicho ninaweza kusema mimi, lakini upendo bado sijui. Sihitaji kabisa kuongelea hilo, sawa? Lakini mapenzi yanachukua kila kitu. Kwa nini yetu hajachukua hili? Lili akaondoka kwa hasira mazee. Lili aliporudi nyumbani alifokewa kishenzian. Ameagizwa sokoni akarudi baada ya masaa 5. Samahani mama, nilinunua vitu nikagundua sina nauli, ikabidi nitembee tu kwa mguu. Kwa hiyo ulitaka nikukodie ndege binafsi, si ndio? Au unataka kufa? Hivi unajua mme wangu amewekeza kiasi gani kwenye elimu yako? Kitu ambacho wazazi wako maskini hawawezi kufanya hivyo. Tunachokitaka Lilian, ufanye kazi ndogo ndogo tu. Naona umeanza kukua sasa eh? Samahani mama, kesho asubuhi unaondoka hapa. Lilian aliomba sana mazee. Hiyo nzuri sana, maana unatafuta sehemu ambayo watakupa hela ya nauli ya kuendea sokoni. Maya akalalamika na njaa hapa na nini. Mama akasema usijali mwanangu, unamwangalia nani hapa? Hebu simama kaandae chakula huko. Yaani Maya hafanyi kitu chochote kile, anadekezwa kishenzi yani. Kazi zote anazifanya Lilian hapa. Noma sana ise. Halafu sikiliza, hicho chakula kikichelewa ndani ya dakika 10 utaona nitakachokufanya. Toka hapa. Noma sana hii. Sasa mawazo ya Sei ni kuhusu Lilian tu, usingizi ya upande kabisa kwa mchizi na nini. Ikabidi amtumie ujumbe ili ajue kama yuko salama. Huku Lilian yuko biza anasoma vibaya mno. Akaokota ujumbe wa Mr. Sei, anamuomba msamaha kwa kumuumiza na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Lili akasema nimepata matatizo kidogo lakini niko sawa. Ikabidi ampigie kwanza mchizi na nini. Lili akaokota simu ya mchumba ise. Mchizi akasema alitaka kumsalimia tu. Noma sana hii. Yaani penzi linawatesa sana hawa. Mchizi haelewi afunike kombe mwanaharamu apite au afunue kombe mwanaharamu asipite. Ungekuwa wewe ungefanyaje hapa? Kutokana na penzi linavyomvuruga mchizi, akawa anaingia darasani hata kuandika vizuri hawezi. Hadi wanafunzi wakashangaa, ni anatetemeka vibaya mno. Hey, mwalimu uko sawa kweli? Kwa nini unatetemeka hivyo? Mchizi anaandika kwa hasira kishenzi yani. Mr. Sei, unaonekana kama kuna kitu unakiogopa hivi. Lili akajua pengine anaogopa anaweza kusema kitu hapa. Ikabidi afanye kitu sasa. Samahani mwalimu, we panya, mkono wako wa nini sasa? Umeandika tofauti na tulichokisoma jana mwalimu. Haujui chochote wewe. Maya, hakuna tatizo mtu kuuliza swali kama haelewi. Mchizi akapiga mkwara mzito hapa na nini. Hebu nyamazeni, hili ni darasa langu mimi. Hakuna anayeruhusiwa kuongea, sawa? We Maya sikiliza, ni sawa mtu yoyote kuuliza swali hapa kama hajaelewa kitu. Ndio maana tupo shuleni, tunauliza maswali ambayo hatuyajui. Hata kama watu wajinga watakucheka, we uliza tu, we uliza swali lako ulilonalo. Mchizi akaanza kufundisha kwa kuuliza swali na nini, na mtu aliyejibu ni Lilian. Basi makofi yalikuwa mengi mno. Mchizi alikuwa anafundisha deflation kwenye uchumi na nini, na somo lililopita alikuwa anafundisha inflation. Sasa deflation ni mambo ya kushuka kwa bei na inflation ni mambo ya kupanda kwa bei. Kadri bidhaa zinavyopanda bei ndivyo thamani ya pesa inapungua. Baadaye mchizi akamfuata Lili akamwambia kuwa ni bora ili penzi life tu, la sivyo watapoteza kazi yake kizembe mno, na hataki kupoteza kazi mazee. Lili akalia kishenzian. Sasa Hima akamkuta Lili analia hapa nje, akajua pengine Maya ndo kasababisha yote haya. Akasema kama una tatizo lolote la kimasomo basi amtafute yeye mchizi amfundishe, na atamfundisha muda wowote ule anaotaka. Mwisho wakawa marafiki bana. Sasa Mr. Sei akampa hizi taarifa mwanasheria wake, naye akashangaa, inawezekanaje mtu aliyekutana naye klabu ni mwanafunzi wake tena, yuko kwenye darasa lake. Mr. Sei akakiri kabisa kuwa hamtoki akilini mwake Lilian, kila mara anamuwaza yeye tu, anajiona kama amejuana miaka mingi sana. Mzee, kama unajipenda acha kabisa huo mchezo. Kama mama yako akijua unalala na mwanafunzi itakuwa hatari sana ise. Na ikumbukwe tu kwamba mama yake Mr. Sei ndiye mkurugenzi wa shule anayofundisha Mr. Sei. Noma sana hii. Kwani nimesema nimelala naye? Ni wapenzi tu, ni mpenzi wangu, na huo ndo utofauti wetu. Sasa mchizi akawa anamuona Lili anaongozana na Ima sana, basi roho inamuuma kishenzian. Licha kumwambia waachane, lakini bado anampenda kimoyoni. Ima akawa anampigisha kitabu mara kwa mara Lilian. Mchizi ana roho nzuri sana mazee, lakini haya yote anashuhudia Mr. Sei. Yani yeye jamaa anawaza tofauti tu. Sasa nikwambie tu kwamba kwenye haya maisha ukimpenda mtu unaweza kuwa kichaa kabisa. Hapo akili huwa haifanyi kazi tena, moyo ndo unabaki kuiendesha akili. Unaendesha kila kitu. Hapo ndipo unapojiona kichaa sasa. Yani unakuwa unafanya mambo ambayo hata wewe ukikaa pembeni ukafikiria unakuwa unaona ulifanya ujinga kabisa. Leo ikabidi amvizie ili amuulize vizuri sasa, maana kuna vitu havielewi kwa sasa. Ikabidi Ulize, unafanya nini Naima wewe? Unajaribu kuniumiza, si ndio? Nikuumize kivipi? Kuna shida gani kusoma na mwanafunzi mwenzangu? Ananisaidia masomo, hakuna kingine pale. Mchizi akamkamata kwa nguvu na nini, kisha akataka kumpiga busu. Hey, si shuleni hapa lakini. Mchizi moyo wako unateseka sana mazee. Wakati Lili anarudi darasani akakutana na Maya. Wakajua tu kuwa huyu amepigana mabusu na Emmanuel, maana wanasomaga wote hawa. Noma sana hii. Maya akasema hizi taarifa lazima tazifikisha nyumbani tu. Hey, kisanga kiko hapa sasa. Kweli bana, mzee akapewa hizi taarifa na Maya na nini. Hapana mzee, huwa ananifundisha tu. Kwa nini yeye akufundishe? Ni mwalimu wako yule? Shangazi, nilikosa masomo kwa hiyo napambana sana kuendana nao. Ulisema haya? Mama akasema hapana, anatumia hiyo njia ili atumie muda mwingi na huyo kijana. Kama swala ni kusoma, kwa nini usisome na Maya? Baba, kivipi? Anifuate kila sehemu mimi? Ah, hiyo siwezi kabisa. Mwisho akakubaliana apelekwe tuition nyingine akajifunze huko. Noma sana hii. Sasa Lili hakuacha kuja nyumbani kwa mwalimu wake. Mchizi hakutaka kabisa aje hapa na nini, lakini ndo hivyo tena, bibi ashafika hapa. Kwa nini ulinibusu kama hutaka nije hapa? Sijasema usije, lakini nini? Sema, malizia, lakini nini? Sema kama hutaki kunibusu sasa hivi. Sema kama unitaki, sema. Hebu acha. Sema kwa kumaanisha, niambie unitaki tena. Mimi nitaondoka hapa. Mchizi penzi analitaka vizuri tu, lakini kwa leo Lili amekuja kuanza masomo ya ziada. Akasema mjomba amenipa hela ya masomo ya ziada, lakini shangazi akaichukua. Kwa hiyo sina sehemu nyingine ya kwenda kujifunzia na nini, ikizingatia pia nimekatazwa kufundishwa na Emmanuel, kwa hiyo ndo maana nikaja hapa. Mwisho mchizi akataka ampe pesa ya tuition. Hapana, sihitaji pesa yako Lili, we ni mpenzi wangu, unapaswa kutumia pesa yangu. Yaani waambie tu kwamba watu ambao wanaweza kuzungumza hii kauli mbele ya wapenzi wao wako wachache sana. Yaani Nigeria yuko huyu mchizi hapa, halafu kibongobongo kabisa. Nipo mimi hapa the best Rio. Ah, usishangae mtu wangu. Masomo yakaanza rasmi hapa mazee na nini. Lili anasoma kwa bidii zote mazee. Muda huo Sei anamtazama kwa pembeni tu, anaona jitihada alizonazo Lili mazee. Sasa Lili alisoma kwa muda mrefu kinoma ise, hadi akajikuta amechoka vibaya mno, na giza tayari imeanza kuingia bana nini, noma sana ise. Mara mchizi akaleta chochote kitu hapa ili kipenzi cha moyo wake apate na nini, ili kuweka tumbo joto, na akimaliza tu hapa atampeleka nyumbani mwenyewe. Noma sana hii. Mr. Sei akamrudisha Lilian nyumbani kwao na nini, mahaba tele tele mzee, watu wapo kwenye huba zito. Shangazi alikuwa busy anafanya kazi huku ndani. Alipomwona Lilian anaingia tu alifoka kishenzi yani. Umetoka wapi? Nilienda kusoma. Muda huu masomo yanaisha saa 2 usiku. Hapana Lilian, ulipaswa kumaliza saa 1. Nini kimetokea? Lilian akasema alijisajili kwenye darasa la jioni sana. Si akamgusa shangazi. Shangazi akawaka kishenzi akamwasha kofi. Unawezaje kunigusa Lilian? Nisikilize, leo hakuna chakula hapa ndani, mjinga wewe. Pale pale akaingia Maya. Mama hajamaliza kukopi notes zangu. Maya, tuko darasa moja sasa hivi. Kwa nini nikuandikie notes wewe? Hebu funga huo uchafu wako unaoita mdomo. Umechanganyikiwa au? Unawezaje kujibu hivyo? Haya, chukua vitabu. Lili akachukua pale. Hadi umalize kuandika hivyo vitabu ndo ulale, sawa? Hakuna amani kwa watu wajinga kwenye hii familia. Noma sana hii. Sasa Lili ikabidi afanye kazi aliyopewa mazee na nini, anamwandikia notes Maya licha kuwa amechoka vibaya mno. Atafanya nini sasa? Pale pale akaokota simu ya Mr. Sei. Washikaji wanapendana kishenzi yani. Lili akasema anamsaidia Maya kuandika notes zake. Tangu ahamie hapa miaka 3 iliyopita amekuwa akifanya hivyo aisee. Mr. Sei akamtaka lale mapema na nini, maana kesho anaweza kuchelewa darasani aisee. Kwa hiyo bibi akaacha kila kitu ili asinzie tu. Sasa kesho itakuwaje? Asubuhi na mapema wakati wanaenda shuleni, Maya akaja kudai notes zake. Lili akasema hajamaliza kuandika bado. Kivipi? Tangu jana usiku. Maya, mimi na wewe tunajua sio rahisi kumaliza notes zote usiku mmoja. Unajua nini? Hadi kufikia break nitakuwa nimemaliza, nitakupa notes zako sawa? Lili akaendelea kuchat na Mr. Sei hapa. Sasa Maya akataka kujua nani anachat naye aise. Basi purukusheni zikawa nyingi pale na nini. Mwisho mwenye simu akaibeba simu yake. Muda wote Maya akawa anataka kujua Lili anachat na nani aise. Yaani atulii. Kiherehere kinamwendesha vibaya mno. Hadi akahisi pengine Lili ana mpenzi wake mpya. Lili akasema anachat na mwanafunzi mwenzake ambaye amekutana naye tuition. Wakiwa shuleni wakawa wanapishana kama wajuani hivi. Lengo ni kupotezea watu wasijue tu. Lakini Maya kuna kitu akawa anahisi hivi. Yaani anahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Mr. Sei na Lilian. Noma sana aise. Mwalimu Sei akawa anamsimamia Lili kwenye masomo yake, muda wote anakuwa naye aise. Mapenzi ni noma sana mazee. Ukimpenda mtu hata harufu yake tu inakuvutia mazee. Kama ilivyo kwa hawa ndege wawili tu, yani wapo kwenye huba zitu na mbiwa. Mwisho mchizi akamrudisha Lilian nyumbani kwao. Sasa kwa bahati mbaya Maya akamwona Lilian akiwa na Mr. Sei aise. Makosa makubwa. Ni makosa. Taarifa zikatangulia nyumbani na nini, akazikuta Lilian zimetokota vibaya mno. Maya akauliza, umetoka wapi? Kusoma. Kwa hiyo unasoma kwenye gari ya Mr. Sei, si ndio? Ulikuwa unafanya nini kwenye gari ya mwalimu wako? Kivipi? Maya, unaongea nini? Nimekuona. Unauliza nini sasa? Lilian akajiuliza, kama ametuona kwa nini hajatupiga picha au kuchukua video kabisa? Mama akaiomba simu ya Lilian pale na nini. Noma sana ise. Nimesema Leta hiyo simu hapa. Mama akashangaa kuona message za mwalimu Sei humu ndani wanachat na Lilian. Hey mama, ilikuwa zamani sio sasa hivi. Kwa hiyo mmeanza zamani, si ndio? Nilijua tu lazima kuna kitu kati yao hawa. Siku ya kwanza Lilian amekuja shuleni, Mr. Sei alikuwa kama kaona mzimu hivi. Kwa hiyo Lilian una mpenzi? Hapana mama. Mama alikiwasha kishenzi, yani ikabidi Lilian amtumie message Mr. Sei kumsanua kinachoendelea, lakini akasema amekataa. Sei akaokota simu pale na nini, lakini hakusoma ujumbe. Ikabidi Lilian andike ujumbe mwingine tena, akasema unajua kuwa tuliachana siku ya kwanza tu shuleni, ulisema itakuwa sawa hata wakijua, cha msingi tuliachana siku ya kwanza, si ndio eh? Message zikaingia za kutosha tu kwenye simu ya Mr. Sei. Ikabidi mchizi aweke gari yake pembeni ili azisome vizuri. Sasa alipozisoma akachoka kabisa mazee, ikabidi ampigie, lakini akawaza vipi kama simu yake anayo mtu mwingine, huku Lili anasubiri response ya mchizi. Akataka kutuma ujumbe hapa na nini, lakini pia akasita, akasema ataonana naye kesho tu shuleni. Noma sana hii. Mwanasheria wake alimlaumu kishenzian. Nachoomba kujua najinasuaje hapa hapo, hata mimi sijui, lakini hakikisha tu hana ushahidi wowote ule kuhusu wewe. Tunapaswa kukataa hii kesi, yani tukatae kila kitu ambacho tutaulizwa, sawa? Kwa hiyo unataka nimkatae Lili, si ndio? Nimekuuliza unisaidie namna ya kumlinda, halafu unasema tofauti. Unataka nikwambie namna ya kumlinda mtu ambaye anaweza kuharibu maisha yako muda wote ule? Lili hawezi kuniumiza mzee, haumjui huyo mwanamke, shangazi yake ndo anasababisha haya. Nimekuuliza nafanyaje sasa? Sei, mimi ni mwanasheria wako, sio mwanasheria wake. Mchizi akasepa hapa. Sei akasema ndio maana wanasema hupasi kumwajiri rafiki yako au mwanasheria wako. Basi pana shangazi akaja kuripoti hii kesi shuleni, lakini principal muda wote akawa upande wa mwajiri wake tu. Pale pale akaja Mr. Sei. Unamjua mwanafunzi mpya anaitwa Lilian? Ndio namjua. Una mahusiano naye gani? Uhusiano wa kawaida tu wa mwalimu na mwanafunzi. Mwongo, anadanganya huyu. Madam tafadhali tulia. Mr. Sei, huyu ni Mrs. Alabi, ni mlezi wa Lilian. Analalamika kuwa una mahusiano ya kimapenzi na Lilian. Ni kweli? Sei akasema alikutana na Lilian kabla hajawa mwanafunzi wake, na nilipojua ni mwanafunzi wangu nikaachana naye. Sijali Madam Principal, nataka umfukuze kazi huyu. Sio rahisi hivyo. Unajua maana yake nini? Amelala na msichana mwenye umri mdogo sana. Unategemea akae darasani amsikilize kweli? Ukweli ni kwamba nilikutana naye kabla ya hapa, na nilipojua ni mwanafunzi wangu tukaachana. Lilian alijua hilo. Shangazi akahitaji principal amfukuze kazi Mr. Sei. Basi bana Hema akaendelea kumpigisha shule Lilian na nini. Kwa sasa taarifa zimezagaa kila mahali, kila mwanafunzi anamcheka Lilian tu, lakini Hema anafanya kazi ya kumtuliza tu mazee. Noma sana ise. Jamaa akaendelea na darasa na nini, akampigisha shule vya kutosha tu. Lilian na Mr. Sei wakawa wanapishana bila kuongeleshana mazee, kila mtu anakuwa na mambo yake tu. Sasa Maya na mshikaji wake ikabidi wapange mpango wa kuwakamata pamoja. Sasa wakajua tu kuwa hawa hawawezi kuachana mpaka walipofikia. Maya akaajiri mpelelezi wa siri, akawa anamfuatilia Lilian kila anapoenda, kila mtaa anapopita mpelelezi yuko bega kwa bega ise. Mwisho Lilian akaingia kwenye nyumba ya mwalimu Sei. Pale pale mpelelezi naye akatoa taarifa zake pale. Washikaji penzi lao ni zito mno, licha ya kuwa wanapitia changamoto kwa sasa, lakini wako imara kishenzi yani. Sei akasema wanapaswa kusubiri hadi amalize shule ili wafanye mambo yao kwa uhuru zaidi, lakini kwa sasa hawataki chochote kiingilie masomo yake ise. Huku nje watu ndo wanaingia sasa, wanataka kufumania mazee, noma sana hii. Sasa huku ndani watu hawajui nini kinaendelea nje, ni makumbato tu anatembea humu ndani unaambiwa. Mara mlango ukagongwa hapa, ikabidi mchizi aende akatazame nani anagonga, ila amefungua tu akakutana na ngumi nzito ya pua. Hii mjomba alimkanda kisawasa unaambiwa. Na shabiki yake ni shangazi hapa. Yaani watu wanashangilia ngumi kama mpira hivi. Hii kesi ikaletwa tena shuleni. Mchizi leo akapewa barua ya kusitishiwa mkataba mazee na nini, kuanzia leo atafanya kazi tena hapa. Kabla hajaondoka tu mchizi akasema hili ni kosa langu. Lilian yuko hapa kutafuta nafasi ya kutimiza ndoto zake. Naomba usimfukuze, sawa eh? Mimi ndio mwenye makosa, nachukua lawama zote mimi. Lilian aliposikia mchizi amefukuzwa kazi tu akapatwa na wazimu. Lilian alimwomba sana mchizi asiondoke na nini, lakini maamuzi ya mwisho yameshafanyika tayari. Wanafunzi wanachukua udaku kama kawaida tu. Noma sana hii. Mwalimu Sei akamtaka Lilian kama vipi aendelee na masomo tu ili atimize ndoto ambazo kila mara amekuwa akiziota. Lilian alilia kishenzi yani. Hadi hapa hii haisaidii kitu, lazima aondoke tu. Kila mtu alikuwa anahuzunika kishenzi mazee. Sasa kutokana na kila ambacho mchizi amekifanya, mama akaja kuishi naye kwa muda nyumbani kwake na nini vitu ka hizo mtu wangu. Huku nyumbani mjomba akamfukuza Lilian nyumbani kwake, akasema tayari amempigia simu mama yake na nini, kwa hiyo atarudi nyumbani mazee. Shangazi na vile hampendi, akachukua nguo akampiga nazo kwa hasira vibaya mno. Alikuwa amemind kishenzi unaambiwa. Lili hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda na nini, ikabidi aje nyumbani kwa Sei tu. Nini kinaendelea hapa? Anafanya nini huyu? Mama niachie hili, hawezi kuishi hapa, siwezi kuruhusu kabisa. Mama akamfukuza Lilian hapa ndani mazee. Mchizi hakuwa anatulia kabisa, haelewi huko alipo bibie yuko kwenye hali gani. Mama naona ni jambo la kawaida tu hili. Mwisho akachukua maamuzi ya kiume sasa. Nani atamzuia? Sasa Lili alikuwa hapa nje.
Baridi kali mno inamchapa mzee na amekaa kwa muda mrefu kishenzi yani. Mwisho Sei akaja kumchukua hapa nje. Sei akasema ataishi hapa ndani, mama atake au asitake, lazima aishi hapa ndani, maana hana sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Noma sana hii. Lili akawa anajituma na kazi kishenzi yani. Asubuhi tu akiamka anaamkia usafi, lakini mama hata salamu haitikii kabisa, yuko kimya tu. Mama akawa anatamani hata mgonge na gari apotee kabisa na nini, maana ampendi kishenzi unaambiwa. Kamsababishia matatizo makubwa sana kijana wake. Sei akawa anampigisha pindi Lilian kila mara na nini, lengo afanye vizuri tu kwenye masomo yake. Mchizi akajitolea kumsaidia kabisa unaambiwa. Lili ni mchapakazi haswa. Sasa kila siku lazima ahakikishe anafanya kazi kwenye vyumba vyote yani. Mama alikuwa anaangalia tu yanayotokea hapa. Sasa Sei kuna kazi nyingine ameipata kwa sasa, lakini hakuonekana kuwa na furaha na nini. Hiki kitu alikiona pia Lilian, akahisi pengine yeye ndo sababu ya hiki kitu. Haya maongezi yote ambayo alikuwa anaongea hapa, mama alikuwa anayasikia ise. Washikaji wana upendo wa dhati mno. Mchizi akamtaka Lilian kama vipi asome kwa bidii ili atimize ndoto zake. Noma sana hii. Mchizi akaanza kazi rasmi na nini, hakutaka kabisa kuongea kitu na mama yake tena, maana akashamtibua muda mrefu sana. Lili akaendelea na masomo yake kama kawaida. Naima akawa ni mtu wake wa karibu sana darasani, lakini anaumia kinoma akiona somo ambalo alikuwa anafundisha mwalimu Sei linafundishwa na mwalimu mwingine ise. Licha kuwa bize na masomo, lakini hakuacha kufanya kazi za nyumbani. Mama ameanza kumpenda Lili mdogo mdogo. Sasa ukafika muda wa mama kuondoka nyumbani kwa Sei, anarudi nyumbani kwake rasmi aise. Amekubali kabisa Lili aishi na mwanae na nini, hawezi kutenganisha mapenzi maana ni mazito mno. Baada ya miezi kadhaa kupita, Lili akaja na furaha kishenzi yani. Amefaulu kwenda chuo mazee na nini, anaenda kutimiza ndoto yake ya kuwa nesi aisee. Kwenye maisha yako yote hakikisha mpenzi ulionaye anakusapoti kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Niamini maisha yatakuwa mazuri sana aisee, na kusapoti kutimiza ndoto zako. Unakuwa na mpenzi hajawahi hata kukuuliza ndoto zako ni nini na unataka kufikaje hapo. Basi bana, hatimaye Lili anasafiri kuelekea chuo kwa ajili ya masomo yake ya unesi. Wanapendana kishenzi hao washikaji. Bibi akaomba kama vipi japo busu mara moja tu, lakini mchizi akagoma hadi amalize masomo yake ya unesi ndo atapata hilo busu. Kisha bibi akawa amesepa mazee. Baada ya miaka 4 kumalizika, hatimaye Lili akarejea tena nyumbani na nini, akiwa amemaliza masomo yake ya chuo kabisa na ametimiza ndoto yake ya kuwa nesi mazee. Noma sana hii. Lili akafurahi kishenzi kumwona mama hapa nyumbani na nini, basi alikuwa na shangwe kinoma mazee. Bibi akamshukuru kishenzi Sei kwa msaada wake aliyompa tangu alipokuwa anasoma sekondari hadi kumaliza chuo. Yaani mtu anayekupenda yuko tayari kusubiri kwa miaka yote ile. Kama Mungu amepanga kuoana tu, mtaoana. Yaani atazunguka huko anakoenda kote, lakini atakuja kurudi kwako. Si alipangiwa na Mungu akuoe wewe au uolewe na yeye? Yaani lazima utaolewa tu au utamuoa. Hiyo ni mipango ya Mungu bana. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Compliance. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.